Now, if you continue, you will find that Israel now was always under divine punishment
Unapoendelea utakuta ya kwamba Israeli walikuwa chini ya ghadhabu za kiungu kwa sababu ya kuvunja sheria, wakati wote kuvunja sheria.
for breaking the law. Throughout, breaking the law. But God gave them a way out
Lakini Mungu akawapa njia ya kutorokea katika kitabu cha Walawi.
in the book of Leviticus. I don't have time to go there, but you can read Leviticus chapter 4, 4, 5, and 6.
Lakini sura ya 4, sura ya 4, ya 5 na ya 6 unaweza soma.
God gave them a way out.
Mungu akawapa njia ya kutokea baada ya kutenda dhambi, na umejua umetenda dhambi,
That after you have sinned, and you are aware you have sinned, there's a system that God sets
kuna mpangilio ambao Mungu ameweka kaa chini ya hizo sheria,
within the law. It's called the Levitical priesthood.
na hiyo sasa inaitwa kuhani wa.
Lawi.
Thank you.
So I want you to listen to this again.
Nataka usikize hii tena.
The Levitical priesthood
Wakuhani wa Ulawi walisimama
stood in the gap between a sinful man
katikati ya mtu mwenye dhambi na Mungu mwenye haki.
and a righteous God. So they will represent man to God
Kwa hivyo sasa wanaweza kumwakilisha mwanadamu kwa Mungu na Mungu kwa mwanadamu.
and God to man. So if you sin, instead of going to God,
Kwa hivyo ukitenda dhambi, badala ya wewe uende kwa Mungu, enda kwa kuhani.
go to the priest. And don't go empty-handed. Don't go empty.
Usiende mikono tupu,
Go with an animal.
uende na mnyama, uambie kuhani, nimetenda dhambi.
Tell the priest, I have sinned. Are you ready for this now?
Uko tayari kwa hii?
Lift up your hands. I want to tell you something.
Inua mkono wako, nataka kuambia kitu.
No, the heads.
Oh.
I want you to look at me. I want you to look at me. No, no, maybe. I want you to look at me. I want you to look at me.
Nataka sasa munitazame.
Let me do a demo. You come.
Kuja.
You are a young man, eh? So let me do a demo.
Wacha nifanye hiyo unaifanya.
Behave you are like a lamb.
Ukae kama mwanakondoo.
No, you kneel down. Come towards me. So this young man is the lamb.
Sasa huyu kijana, huyu ndiye mwanakondoo.
And this man in black is the sinner.
I will not be wearing black suit.
No, so he has come to the priest.
Sasa nakuja kwa kuhani.
He's the sinner.
Mimi ni ndiye mwenye dhambi.
Now the priest in normal sense says,
Yule kuhani sasa anasema ya mawazo ya kawaida, na anahitaji kumchunguza.
the normal common sense, I need to examine him. What have you done? Why did you do it?
Umefanya nini? Kwa nini ulifanya?
Don't you fear God?
Kwani hauogopi Mungu?
But the priest never does that.
Lakini kuhani hafanyi hivyo.
You know you are a sinner.
Wewe unajua ni mwenye dhambi.
So you have brought the lamb.
Sasa umeleta kondoo.
So the priest will examine the lamb.
Sasa huyu kuhani anamchunguza kondoo.
Is it fitting for sin?
Huyu kondoo anapaswa kuwa ako na mawaa, ako na mguu mmoja,
Does it have scars? Is it lame? Are the eyes okay to offer to God?
anastahili kutolewa kwa Mungu.
Then if the lamb is perfect, not the sinner.
Kama mwanakondoo amekamilika, sio mwenye dhambi, hapana.
No. The priest is not examining the sinner.
Sasa kuhani hachunguzi mwenye dhambi, sio mwenye dhambi.
It's not the sinner who is supposed to be perfect. He is a sinner.
Huyu ni mwenye dhambi, ni mwanakondoo, ni kondoo, ni kondoo, ni kondoo, ni kondoo.
It is the lamb that is supposed to be perfect. The priest will examine the lamb.
Sasa kuhani anachunguza kondoo, kama kondoo amekamilika.
If it is perfect, then the sinner will place his hands on the lamb
Sasa huyu mwenye dhambi atawekelea mikono yake juu ya kondoo, atoe dhambi zake, azitoe, weka kwa kondoo.
to transfer his sins from himself to the lamb. Then the sinner will take a knife
Na sasa huyu kuhani anachukua kisu, anaua kondoo.
and kill the lamb. Then the priest will take the blood.
Huyu kuhani anachukua damu.
And the sinner will walk home.
Na sasa huyu mwenye dhambi anatembea, ametembea, amesamehewa kwa sababu ya kondoo.
Forgiven because of the lamb. Hallelujah.
Haleluya!
Thank you, the lamb.
Asante kondoo, umeniondolea dhambi.
There is no time
Hakuna wakati wowote
under the Levitical priesthood
chini ya ukuhani wa Kilawi
when this sinner was examined.
ambapo mwenye dhambi alichunguzwa.
There is no time when the sinner was asked questions.
Hakuna wakati wowote. Wakati huyu mtenda dhambi aliulizwa maswali, kwa sababu mwenye dhambi anajua ni mwenye dhambi, lakini anajua kitu kingine, hivi kwamba dhambi isamehewe, lazima maisha yasiyo na hatia ya kufe.
Because the sinner knows I'm a sinner. But he knows something else. For sin to be pardoned, an innocent life must be lost.
Then the justice of God is satisfied.
Hivi kwamba sasa ile haki ya Mungu inatosheleza.
The sinner is forgiven.
Sasa huyu mwenye dhambi amesamehewa na yule kondoo anakufa.
And the lamb dies. That was the Levitical system
Sasa hiyo ndio ilikuwa njia ya Kilawi ya kuleta msamaha.
of pardoning sin.
Ya kuleta msamaha.
The problem was, it was again and again.
Shida ilikuwa ni ya kurudiwa, kurudiwa, kurudiwa.
There is no person
Hakuna mtu awaye yote baada ya kumtoa kondoo
after offering the lamb will know that I'm eternally forgiven.
atajua ya kwamba nimesamehewa umilele.
No.
Hakuna.
He'll know next time I sin again,
Rawa, anajua tena nikitenda dhambi nitachukua kondoo, kwa sababu
I take the lamb, because the blood of animals only covered sins.
damu ya wanyama ilifunika dhambi, haingeondoa dhambi.
It will not take away sin. Amen.
Amen.